Kwa hiyo utaratibu mkaa mkawasongamanisha watu hivi bila sababu msingi. Na kimsingi si mnafuata sheria, na sheria iko very straightforward. Kwamba nasema mnakaa na watu si zaidi ya masaa 24 kwa kesi zile za kawaida, ukiachia kesi zile kubwa kubwa zilizotajwa kwenye sheria ya makosa ya jinai. Sasa kuna sababu kama yule ukamweka hapa siku tatu, mtu amepita tu bungeni, unashindwa siku tatu kufanya kazi ya kujua ukweli kama ni mhalifu au si mhalifu. Sasa mtu innocent namweka siku tatu bila sababu yote ndani. Is it fair? Sio sawa. Kwa hiyo RCO na OCD ufanye kazi ya kuhakiki wote hao. Sawa. Nimekuta mahabusu wengi na wamesongamana. Lakini nilipojaribu kuwahoji mahabusu nikagundua kwamba kuna mahabusu wengine hawakuwa na sababu za msingi za kuendelea kuwepo kwa siku nyingi katika mahabusu. Katika hilo jambo moja la mrundikano wa mahabusu bila sababu ya msingi, nataka nitoe maelekezo kwa vituo vyote vya polisi nchi nzima, kuanzia makamanda wa mikoa, makamanda wa wilaya wasimamie na wakuu wa vituo wasimamie kupitia katika mahabusu zao kujiridhisha juu ya hao mahabusu waliomo katika mahabusu yale kwamba wanastahili kuwemo kwa muda mrefu. Kama mahabusu anakuwepo katika mahabusu kwa zaidi ya siku 10, 20, je, yupo kwa mujibu wa sheria? Maana sheria inasema wazi ni aina gani ya mahabusu ambao wanahitajika wakae kwenye mahabusu au kizuizini kwa zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo nataka nitoe maelekezo vile kwenye upande wa jeshi la magereza kuhakikisha kwamba wanafanya utaratibu kama ambao nimeuelekeza ufanyike katika jeshi la polisi ili tujiridhishe juu ya wale ambao wanahitajika. Najua jeshi la magereza katika masuala yanayohusu mahabusu waliopo magerezani itakuwa sio jambo la peke yao, lakini wana uwezo wa kushirikisha mamlaka nyingine na taasisi nyingine katika kuharakisha zoezi la kuwaondosha au kuwapeleka haraka mahakamani wale wote ambao wanastahiki kuchukuliwa hatua za sheria za ziada ziweze kuchukuliwa, na ambao wanastahiki dhamana wanapatiwa dhamana, na ambao hawastahiki hata vile vile kesi yao kuendelea basi wanaachiwa.